Kwingineko ni kwamba baadhi ya viongozi wanawake waliochaguliwa wameibua wasiwasi kuhusiana na ongezeko la visa vya vifo vya watoto wachanga na kina mama wajawazito nchini.
Wakizungumza jijini Nairobi katika hafla kwa jina la Komesha Dhulma dhidi ya Wanawake Walio na Ujauzito, wanawake hao wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa chama cha wabunge wanawake Kenya KEWOPA, Beatrice Elachi, waliapa kutolegea katika kutetea na kulinda haki za wanawake, wakisema unyanyasaji dhidi ya wanawake hautavumiliwa.
Matamshi yake yalikaririwa na mbunge wa Githunguri Muthoni Wamuchomba aliyefadhili mswada wa dhulma za wanawake dhidi ya wanawake walio na ujauzito bungeni, na akatoa wito kwa Wakenya kuunga mkono mswada huo unaolenga kukabiliana na tishio hilo.
We have agreed as women in parliament. We are starting a campaign to tell the president we need 1 billion shillings to give it to judiciary for them to build the courts of gender-based violence. That is what we need for us so that the judge doesn't take us 3 months, 4 months, mtu bado ako kotini na alirepiwa, wa kurepa anatembea huko nje. We want to stop that.
As a member of parliament, I stand to project the voice of the many oppressed women of this country. Today, as we mark the 16 days of gender activism in Kenya, we've lost countless women when giving birth. I am quick to note that in Kenya, where other countries like Uganda and Rwanda are recording lower deaths during maternal delivery, that is maternal deaths, when they are registering lower neonatal deaths, Kenya's numbers are increasing. Mothers have continuously lost their babies during birth. Watoto wanaibiwa. We do not know whether there is child trafficking circles in this country, and we want to flag out this issue.